Nashukuru. Naitwa Dr. Dennis Sheshelwa Augustine Mchunguzi na ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Freda na ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, ya kijamii na kiuchumi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nikiwa mchambuzi wa vyombo vingine vya nje kama vile Sauti ya Amerika, Voice of America, Deutsche Welle na vingine, Sauti ya Ujerumani na vingine. Na kwa hiyo mara nyingi nakuwa napatikana katika kujadili masuala kadhaa ya kisiasa, ya kiuchumi na kijamii ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mara nyingi nambari zangu za simu ya kiganjani nimekuwa nikizitoa ambazo ni 0658 222 444, 0658 222 444. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakinipigia simu kutoka Kenya, especially hapa katikati, wengi mno kutoka Tanzania, kujadili mambo kadhaa yanayoikabili Afrika. Nimepata simu nyingi sana baada ya kufanya mahojiano kuhusu taifa la Kenya, kutoka Kenya, kutoka maeneo mengi ya Kenya, lakini kutoka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kutoka nje ya Tanzania. Nimepata simu nyingi na WhatsApp messages kutoka Canada, kutoka Marekani, kutoka Australia, kutoka Ulaya, kutoka Urusi, kutoka sehemu nyingi duniani. Watu wengi kwa kuwapa namba yangu ya simu ya kiganjani wamekuwa wakiendelea kuwasiliana na mimi kwenye hiyo namba ambayo pia ina WhatsApp +255 658 222 444. Na washukuru wote ambao wameendelea kunipa maoni na mawazo yao kwamba tufanye nini kuhusu maendeleo ya East Africa na maendeleo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, nishukuru sana kukutana na wewe leo mchambuzi Dr. Mchunguzi.
Ndio.
Siku ya jana nchi Tanzania imesimama kwa tukio la CCM kumpokea mwanasiasa nguli kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mchungaji Msigwa.
Ndio. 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 Ndio.
Wewe kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa ya ndani na nje ya Tanzania, umelipokeaje jambo hili?
Ndio. Kwanza nichukue nafasi hii kwa moyo mkunjufu kabisa kabisa kumpongeza mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kikao cha kamati kuu na kikao cha halmashauri kuu ya taifa ambavyo vimemalizika kwa salama. Lakini kama unavyosema, Tanzania ilisimama baada ya nguli wa siasa ndani ya Chadema na ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mchungaji Peter Msigwa aliyewahi kuwa mbunge wa Iringa mjini na ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa Chadema nyanda za juu kusini, kuhamia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Samia, lakini naipongeza sana NEC na Central Committee kwa vikao hivyo. Nampongeza sana makamu Mzee Kinana na makamu Dr. Hussein Mwinyi, katibu mkuu Nchimbi na wengine wote walioandaa vikao vile. Sekretarieti yetu ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa nzuri sana. Sasa nguli wa siasa amehamia CCM. Naliongeleaje hilo? Ndio swali lako nafikiri. Kwanza nichukue nafasi hii kumkaribisha Reverend Peter Msigwa CCM, na nimueleze kwamba safari ya kuja CCM ni safari ya kawaida kabisa kisiasa, na maamuzi yake ameyafanya kwa wakati sahihi, ambapo Tanzania sasa iko katika R4 za reconciliation, resilience, rebuilding na reforms. Tuko katika hizo nne za uvumilivu, za kuelewano, maelewano reconciliation, lakini za ujenzi mpya tunasema rebuilding, na za reforms ambayo tunaita nini, mageuzi. Kwa hiyo amekuja wakati mwafaka wa kisiasa, wakati ambapo taifa lilivyo leo sio taifa la miaka 5 iliyopita, ni taifa lililo tayari hapa na linalo move mbele. Na kwa hiyo nimeipokea kwa furaha sana ujio wa Reverend Peter Msigwa kuja Chama cha Mapinduzi. Anakuja kuunganika na chama ambacho chama hicho kinaendelea kufanya kazi kubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ya CCM inaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo mwaka 2020 Chama cha Mapinduzi kiliahidi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kitatekeleza, na sasa kinatekeleza ilani ile. Kwa hiyo namwambia Msigwa kwamba njoo katika chama ambacho sasa kinasimamia, serikali yake inasimamia maono ya 2050. Njoo katika chama ambacho sasa kina sheria tatu ambazo zinaendesha chaguzi na mambo ya siasa nchini: sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, na sheria ya vyama vya siasa iliyofanywa marekebisho, na kwamba sasa tutakuwa na tume huru ya uchaguzi. Lakini njoo katika chama ambacho katika kutekeleza ilani yake ya Chama cha Mapinduzi ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inasimamia, chama kile sasa baada ya uchaguzi wa 25, uchaguzi mkuu, kitaunganika na vyama vingine vya upinzani na Watanzania wote kwa ujumla na wadau wa siasa, asasi za kiraia, taasisi za dini, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, wawakilishi wote wataunganika kwa pamoja katika kuandaa katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ni chama ambacho nataka kumhakikishia Mchungaji Msigwa, ambacho ni chama ambacho kinatekeleza yale kinayosema tutatekeleza. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani mwaka 2021 mwezi Machi tarehe 19, alisema ataendeleza miradi iliyoachwa na awamu ya tano. Na kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kwa kauli ile sasa treni ya SGR inakwenda sasa Morogoro, inaanza kwenda Morogoro na baada ya tarehe 15 Julai itachanja mbuga na kwenda nafikiri mpaka Dodoma na kadhalika. Kwa hiyo SGR iko on. Bwawa la Mwalimu Nyerere tunaliona. Umeme nchi nzima hakuna anayesema nimekatikiwa na umeme. Tuna umeme wa kumwaga na tumeliendeleza lile. Lakini meli ya MV Mwanza inakamilika. Daraja la Kigongo Busisi linakamilika. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato unakamilika. Mji mkuu wa serikali wa Mtumba unakamilika. Ikulu ya Chamwino imekamilika. Raundi mizunguko ya barabara ya Dar es Salaam inaendelea kujengwa. Iliyoahidiwa Dodoma na sehemu nyingine kule itafanya nini? Itajengwa. Kwa hiyo kwa ujumla wake miradi ile iliyoachwa na awamu ya tano yote, sikuimaliza yote, yote inaendelea kutekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Sasa hicho ndicho chama kinachoahidi na chama kile pia kikatekeleza. Ni chama chenye focus, chama chenye mwelekeo, chama chenye mabadiliko ya uongozi. Nimemwona Msigwa akisema katika moja ya klipu zake kwamba sasa unakuwa katika chama ambacho mtu akishikilia nafasi labda ya wenyekiti hatoki milele. Akishikilia mtu nafasi fulani hatoki. Sasa hiki sio chama hicho. Ni chama chenye mabadiliko ya uongozi, chama chenye vision, chama chenye mission, direction nzuri sana ambayo kinatekeleza malengo yake na kinachoaminiwa sana na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo namkaribisha Reverend Peter Msigwa katika chama hicho, Chama cha Mapinduzi, na niseme kwamba kwangu ni furaha kumpata Peter Msigwa kuja CCM. Ni furaha, ni mwanasiasa mzuri, na ukisikiliza hata hotuba zake alizokuwa akizitoa yuko upinzani, alikuwa anatoa hotuba zenye kujenga. Unajua kuna nini, mwandishi wa habari nikueleze. Kuna watu wengine wao wanalalamika kwamba hiki hakiko sawa, hiki hakiko sawa, hiki hakiko sawa. Sasa hebu tuambie tufanye nini? Hakiko sawa, sawa, tunakubali. Hiki hakiko sawa, sawa. Njoo na majibu ya tufanye nini. Peter Msigwa ukiangalia hotuba zake, asilimia kubwa ya hotuba zake, hata za mwisho hizi alizozitoa kabla ya kuhamia CCM, anakuambia hiki hakiko sawa, tufanyeje kiko kiwe sawa? Hiki hakiko sawa, tufanyeje kiko kiwe sawa? Sijui kama unanielewa. This is what it is. Umenielewa vizuri? Tunafanyaje hiki kiwe sawa? Kwa hiyo ni mwanasiasa ambaye akiendelea kubeba dhana hiyo ya kukosoa huku ukirekebisha na ukitoa maoni ya tufanye nini, basi atatusaidia sana katika Chama cha Mapinduzi na atakuwa amelisaidia zaidi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msigwa amekuwa akiibeba Tanzania kama Tanzania. Kwa hiyo namkaribisha sana, kwangu ni furaha kubwa. Karibu sana Reverend Peter Msigwa CCM.
Naam.
Ndio.
Dakika chache baada ya Msigwa kujiunga na CCM kulizuka mjadala mkubwa sana ukihusisha kauli zake za nyuma kwamba aliwahi kutoa viapo kwamba haitotokea siku hata moja ajiunge na chama cha CCM, na akatoa mpaka mambo yake asema ni asili kwamba mheshimiwa hayati alipita aliwahi kumtuma spika wa bunge Ndugai kumshawishi ajiunge CCM ili aendelee kuwa mbunge, lakini alikataa.
Ndio. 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 Nalikataa.
Sasa imekuwaje leo amejiunga CCM? Watu wanasema CCM imefika bei kwa Msigwa, ni kweli?
Hakuna bei. CCM haina bei. CCM hainunui mtu, imnunue mpeleke wapi? Maana mwe mnaangalia mtu ukishamnunua alafu nataka kunirudisha kwenye yale ya yule mtu mmoja alisema huyo hawa wanajiuza, akaambiwa akishajiuza alafu wao wanaenda wapi? Maana wao mwili umenunuliwa huko mochwari au huko wapi? Nisitaki kuingia huko. Ninachotaka kusema ni hivi, hakuna kitu kinachoitwa kumnunua mtu. Unamnunua mtu, mtu ana bei ya kununuliwa. Hao hizo ni porojo za mtaani. Those are political sentiments lazima ziwepo. Unajua siasa pia zimejaa utani. Siasa pia zimejaa utani wa namna fulani. Hakuna bei ya mtu ndani ya Chama cha Mapinduzi. What I'm trying to say ni kwamba Msigwa aliwahi kusema kwamba hata ama Chadema. Yale yalikuwa matamko ya wakati huo. Matamko ya viapo hivyo sio Biblia wala Qur'ani kwamba huwezi kuyabadilisha. Tunao watu ambao wameshasema hapa duniani, mimi sitakaa nioe. Tunamwacha tu. Umri unakwenda unampiga, Anaanza kutafuta mke wa kuoa. Tumeona watu waliokuwa sema mimi sitakaa niolewe. Umri unakwenda unakwenda, unakuta ameolewa. Watu wameahidi mambo mangapi huku duniani ya kusema hiki sitafanya, lakini baadaye anatokea kile kitu anafanya nini? Anafanya. Kwa hiyo viapo vile au maneno yanakwenda kwa wakati huo. You get my point? It's for that particular time. Na ndio maana mtu anasema hiki, baadaye anasema hiki. Na mtu akasema basi wanasiasa tusiwaamini. Hapana. Katika siasa hizo lugha za sita sita ni lugha za kawaida. Hasa inapokuja kwenye kutoka huku kutoka huku ni lugha za kawaida. Those are political, normal political statements. Kwa hiyo mtu anaangalia upepo wa wakati huo, si ndio? Anaona upepo wa wakati huu, hapa siondoki. Ukija upepo mwingine anafanya nini? Anaondoka. Na ndio maana wameondoka watu kwetu Chama cha Mapinduzi wakaenda upinzani, si ndio? Kaenda upinzani, wakafika huko, tukasema haya hawatarudi. Wamekaa huko, tunaona wote wanarudi. Wote wakarudi. Do, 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 do. Wote wamerudi tena CCM. Sasa na wengine waliondoka wanasema sirudi CCM. Lakini wakikaa huko baadaye wanarudi, kwa sababu mambo yanakwenda yanabadilika, mazingira yanabadilika, vyama navyo hivi vinabadilika. Chama cha Mapinduzi kina bahati moja, kimekuwa consistent katika mambo mengi, kimekuwa consistent katika mambo mengi. Lakini vyama hivi vya upinzani ambavyo navipenda sana, watani zetu hao, yako mambo ambayo wamekuwa hawako sana consistent. Leo hivi leo hivi, CCM iko consistent. Na kwa hiyo ndio maana kauli aliyoitoa kwamba sitakaa nihame Chadema kwenda CCM ilikuwa kauli ya wakati huo, nasema. Sasa huu ni wakati mwingine. Kwa hiyo kauli zile zinakwenda with a certain time period. Anasema mtu sitahama, akihama ni kwa wakati ule. Wakati ule alipotamka Msigwa sio wakati huu. Na nikisema hivyo wenye akili mnanielewa, na Watanzania wote wana akili wote. Kila Mtanzania ana akili. Naomba uelewe hivi. Kila Mtanzania ana nini? Ana akili. Nikisema wakati ule sio wakati huu. Kuna kabila linaitwa Wahaya, niliwahi kuishi nao mahala, wanasema anamueleza alo chini aliyo kwenye ardhi ili alo juu aelewe, si ndio? Ehe. Umeelewa? Ehe, anamueleza alo ardhini ili wa juu aelewe kwamba wakati ule akitamkayo maneno Msigwa sio wakati huu. Sasa sitaki kueleza zaidi, watu wataelewa. Akili munini mukichwa. Ehe, nadhani unanielewa mwandishi wa habari. Haya, swali,
Wanasema Msigwa karudi CCM, chama kaenda Yanga. Tutarajie nini kwa
chama kaenda Yanga. Hehe. Kwa hiyo tutarajie nini? Wanasema
wanasiasa waliobaki ndani ya Chadema? Watakwenda CCM ama tutarajie CCM kwenda Chadema?
wanasema chama kaenda Yanga. Haya, sasa tutarajie nini? Labda niseme ifuatavyo. Kuondoka kwa Reverend Peter Msigwa, mimi kama mtu nayefanya analysis, unajua unapima mambo, si ndio? Unapima hivi, unaangalia hivi, unaangalia hivi. Mwaka huu 2023 na 24 na hata 25 tutarajie watu wengi kutoka upinzani kwenda CCM. Na unaweza ukaandika mahali, na siku moja utaniambia kuna mahali tulikaa karibu na bahari ya Hindi, kwenye upepo wa bahari ya Hindi tulikutana pale tukipata mshikaki na muhogo wa kuchoma na kadhalika, ndani ya bichi hii kubwa, ambayo ni urithi wetu, iko bichi nyuma yetu kubwa ya bahari, na watu unaona wanaburudika wa Tanzania chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, chini ya CCM, watu wanaburudika hapa, hapa mahala unakumbuka palitaka kuuzwa kwa mtu mmoja hivi binafsi, na alikwisha fika dau la pesa, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi ikasema pasiuzwe ili Watanzania waendelee nao kupata riziki na kupata burudani ya kupumzika na kupunga upepo ndani ya ardhi yao, ndani ya nchi yao. Ndio maana tukapata bahati ya kuweko hapa. Ingeendelea plani ile iliyokuweko, CCM isingeingilia na serikali hapa palikuwa pameondoka. Tusingekuja leo hapa. Tungelipa kama 200,000 kuja hapa, lakini tukuja bure. Hatulipi kuingia wala hatulipi kule. Tunapata upepo wote ambao watu wanautafuta huko Rwanda hawaupati, Burundi hawaupati huu upepo, Sudani ya Kusini hawaupati huu upepo, Zambia hana upepo huu, ila sisi tunafanyaje? Tunaupata. Zimbabwe hana upepo wa bahari hii. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba tutarajie kitu kimoja, watu watakuja wengi. Chama cha Mapinduzi kijiandae kupokea watu wengi sana, watu wengi wenye level za uongozi ndani ya chama au ndani ya namna nyingine yoyote ile, watakuja kwa movement kubwa sana. Kwa hiyo tutarajie mwaka huu, mwaka kesho na mwaka kesho kutwa. Andika mahali utasema Dr. Dennis Mchunguzi akiwa amekaa kwenye bahari ya Pwani aliwahi kutamka hivi. Watakuja wengi. Kwa nini waje? Wanakuja kwa sababu wanakuja mahali paku penye comfort zone. Sijui kama unanielewa. Ulisoma chemistry, namaliza. Ulisoma chemistry. Chemistry, waliosoma chemistry au physics, kuna kitu wanaita molecule.
Molecule inakuwa kwenye state tatu. Kuna solid state, liquid state na gas state. Molecule ikiwa kwenye solid state inabanwa banwa sana. Ikija kwenye liquid state inapatapata nafuu. Ikija kwenye gas state movement yake inakuwa nini? Msigwa amesemaje? Anaona yeye amekuwa molecule kwenye solid state. Ile namna yake anabanwa, yani mpaka mambo hayaeleweki. Sasa ukija Chama cha Mapinduzi unakuwa kwenye gas state, ni kama molecule kwenye gas state. Unanielewa? Sisi Wakristo, Bwana wetu Yesu Kristo wa Kristo katika Biblia ametuambia njoni kwangu nyote mlioelemewa na mizigo na tabu zote, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Ni Bwana Yesu Kristo huyo anatuambia Wakristo. Chama cha Mapinduzi kinawaambia wale wote ambao imekuwa songo mbingu za kaboka mchizi huko kwenye vyama vyenu, hebu njoni CCM hapa, na Chama cha Mapinduzi kitafanya nini? Kitawapumzisha. Umenielewa vizuri?